Siku hizi watu wanatafsiri haleluya maana yake msabihini Mungu, eh? Haleluya maana yake la ilaha illa Allah. Wengine wanasema a, sio la ilaha illa Allah, hii maana yake semeni subhanallah. Sasa ikiwa nyie Waislamu munapiga makelele huko haleluya maana yake la ilaha illa Allah, au semeni la ilaha illa Allah, au semeni subhanallah, huyu aliyekuwa si Muislamu anayesema maneno hayo, kigezo kipi utakachomfanya sasa aje katika Uislamu? Kumbe hiyo la ilaha illa Allah ndo anayosema kule, si ndio jamani? Si haleluya. Kumbe hiyo subhanallah ndo anayoisema kule, alafu umwambie dini hii si ya haki kwa kigezo kipi? Ebu unapita wapi mpaka umwambie hiyo dini sio ya haki? Na wewe ndo unatangaza huku, mnapasua vitabu tu, mimi nimefanya baadhi, nimefanya uchunguzi, kumbe haleluya maana yake subhanallah, mwingine maana yake la ilaha illa Allah. Kwa faida ipi wanayoipata Waislamu katika maneno hayo, kama sikuwatia hasara Waislamu kwa maneno hayo? Haya, sisi hatujajua kusoma, lakini tuambieni faida waliopata Waislamu. Tunataka natija tupate, sisi tunataka kusomeshwa. Fasalu ahla dhikri, sisi hatujajua, tunataka tusomeshwe. Baada ya maneno haya, sijui haleluya, semeni la ilaha illallah au semeni subhanallah. Haya, Waislamu wamefaidika na nini maneno haya? Alafu ukishakuyazungumza maneno haya ndani ya masikio yasiyokuwa Waislamu ambao wanayasema maneno hayo, kigezo gani utakachowaambia watoke kule sasa kuja huku katika Uislamu? Si watasema tu, sie tunasema haleluya kwa lugha hii ya Kiebrania, nyinyi mnasema la ilaha illallah kwa lugha ya Kiarabu, sote sie. Hiyo ndiyo dini mseto mwalimu, sio? Hatuko tayari katika dini mseto, eh? Lakum dinukum waliya dini, ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu tuseme hivyo. Hatuna ubia katika hilo, sawa eh? Wadda alladhina waddu, nadhani lau tudihinu fayudihinun, wanatamani sisi tujikombe watuchukulie nafasi, eh? Na wameshatupata. Mimi niliwahi kusema siku moja, ikiwa Waislamu wasiokuwa Waislamu tunawaalika katika shughuli za hadhara ya Mtume, alafu tukasema wao ndio wageni rasmi, watatualika na sisi hawa siku moja. Ukimkirimu mtu huwa ana tabia na yeye akulipe ikramu, sio? Watatuita, tunakwenda hatuendi, kuisha eh? Au kuishnei. Haya, la mfisama laha wallahu samiun alim. Muda wetu umekwisha, isipokuwa aya moja. Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na nyinyi, eh? Mwenyezi Mungu waliyul ladhina amanu, ni mtetezi, ni mnusuru, ni mhafidhi, ni msimamiaji wa Waislamu waumini. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijunahum minadh-dhulumat, siku zote anawatoa katika viza, anawaweka katika mwangaza, eh? Wanajua kumbe huyu, kumbe huyu, eh? Yukhrijunahum minadh-dhulumati ila nur, anawapeleka katika mwangaza wa iman, mwangaza wa din. Ay Allahu nasirul mu'minina wa hafidhuhum wa mutawalli umurahum. Yukhrijuhum, anawatoa minadh-dhulumati al-kufri wadhalali ila nuri al-imani walhuda. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, auliyauhum taghut, wao wapenzi wao, wasimamiaji wa mambo yao, watu washughulikiaji wa habari zao ni mashaitani. Yukhrijunahum, wanawatoa mashaitani hao minan nur, wanawatoa katika nuru ya hidaya ya Uislamu, ila dhulumati, wanawapiga kampeni wende katika viza, eh? Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu. Tayib, aya inamalizia kwa kusema ulaika ashabun nar, hao watu Wenye kutolewa katika mwangaza wakapelekwa katika viza, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wakisha kuingia motoni humo watakaa milele. Ya Rabbi, ya Rabbi, dini yetu ya Rabbi, tuhifadhie dini yetu ya Rabbi, tunusuru na maadui zetu ya Rabbi, tubainishie maadui zetu ya Rabbi, watoe katika dini yetu wanafiki ya Rabbi, tuwajue kuwa sio wenzetu ya Rabbi. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.